Mkakati wa siri MSKR. Hii ndio kodi tunayotembea nayo sana kwenye simulizi ama hii hadithi yetu, ikiwa ina maana mkakati wa siri wa kumuua rais. Ni kundi ama chama cha watu kadhaa ambao kinaanzishwa na makamu wa rais kwa ajili ya kumuua rais aliyekuwa madarakani ili wachukue madaraka na kuwapandikiza watu wao. Ni mkakati uliosukwa kiakili sana kiasi kwamba hata watu wengine wasijue ni nini kinachoendelea ndani ya nchi ama ndani ya hicho chama. Mchezo wanaotumia humu ni mchezo wenye akili kubwa, kwa sababu hawakutaka waonekane wao ndio wahusika ama wao ndio wauaji. Hivyo basi wanamtafuta jamaa mwenye sifa zake kwenye swala zima la kuua. Ila shida inakuja, jamaa mwenyewe hayuko uraiani, yuko jela alikokuwa amefungwa kifungo cha miaka 10 kwa kosa la kuua. Huko kuua kwenyewe kulikomfanya aende jela ni kwamba aliweza kuwaua wanajeshi wenzake na baadhi ya raia kadhaa. Ni jamaa mmoja mpole sana, na hata ukimuona alafu ukapewa hizo sifa unaweza ukasema wanamsingizia ama wamemwonea, kwa sababu sura yake tu ilitosha kumweleza ya kwamba jamani innocent, hahusiki kwenye hayo matukio, lakini kumbe jamani moto wa kuotea mbali. Sasa wauni wakiongozwa na makamu wa rais wanacheza mchezo wa kwenda kumtoa muuni mwenzao huko jela, lakini wakiwa wana lengo la kumpoteza ama aonekane amekufa. Hivi ushawahi kuona mtu anakuamsha usingizini ili akupe dawa ya usingizi? Nadhani hilo swali litakushangaza kidogo, si ndio? Lakini basi ndivyo ilivyokuwa kwa watu wanaojiita MSKR. Walimtoa mtu jela ama gerezani ili kusudi wamrudishe tena gerezani kwa kesi ya kutengenezwa. Tena sio tu kurudishwa gerezani vivi, jamaa alirudishwa gerezani na hukumu ya kunyongwa juu. Ila unaambiwa muuni huyo huyo aliyehukumiwa kifo ndiye huyo huyo anayetakiwa kuja kufanya hiyo shughuli nzima ya kumuua rais huku raiani. Lakini kwanza lazima atumikie hukumu yake ya kifo. Kama ataitumikia hukumu yake ya kifo, unadhani ataweza vipi kuja uraiani kumuua rais? Na kwa nini hawa MSKR wafanye hivyo kwanza? Je, ni kesi gani waliompatia kwa mara ya pili mpaka jamaa akahukumiwa kunyongwa? Basi huo ni utangulizi tu, ila kisa kamili ndio hiki nataka kwenda kukushushia ndugu yangu. Na nakuomba ukae mkao wa kula, kwa sababu humu ndani watu wanatumia sana akili kuliko nguvu. Sisi tunakwambia rais mpaka afe ndipo tutulie na tuendelee na mambo mengine. Na kama rais asipokufa basi nchi haitotulia hata kidogo. Twende tukaianza kikamilifu simulizi yetu ya kuitwa mkakati wa siri. Lakini tayari nishakudokezea huo mkakati wa siri ni mkakati wa kumuua mheshimiwa rais uliotengenezwa na makamu wa rais kwa kushirikiana na viongozi wengine wakubwa wa serikali. Hii ndiyo MSKR, kodi yetu ya simulizi hii ya kibabe. Na mimi kama msimuliaji naomba niwahi kodi yangu ambayo mimi humu nitaitumia kama MSKR 15. Je, wewe msikilizaji wetu umeshachukua kodi namba yako ama bado unasubiri kujua nini maana ya hiyo kodi namba? Humu sisi hatutajani majina, bali ni mwendo wa kodi namba tu mpaka tukamilishe suala letu ama mkakati wetu. Tunakwenda moja kwa moja kuianza simulizi na huu ndio mwanzo. Ilikuwa ni majira saa 10 jioni nje ya lango kuu la kuingilia na kutokea kwenye gereza moja kubwa ndani ya nchi ifahamikayo kama Zambe. Alionekana kijana mmoja mwenye mwili wenye misuli iliyojengeka vyema akitoka kwenye hilo lango la gereza huku akiwa ameshika koti lake la jinzi, na muda wote macho yake yalikuwa hewani akitazama jua lililokuwa linaelekea kuzama kwa jioni hiyo mwanana, na kupelekea hata rangi la anga kubadilika na kuwa kama kuna wekundu fulani uliokuwa unang'aa na kupendeza machoni mwa binadamu. Alisimama kwa muda huku akionekana kuendelea kushangaa ule mwanga wa jua uliokuwa unamfurahisha machoni mwake na kujikuta akitabasamu, kisha moyoni akajikuta akipata mwanga mpya wa maisha yake baada ya kufanikiwa kutumikia kifungo chake cha miaka 10. Lakini kwa bahati nzuri alijikuta akitumikia miaka 5 na kupewa msamaha wa rais, ambao hata yeye mwenyewe alijikuta akiushangaa huo msamaha aliopewa na mheshimiwa rais, kwa sababu kwa makosa aliyokuwa ameyafanya asingeweza kupewa huo msamaha. Taratibu alivuta pumzi ndefu ndani, kisha mwanaume akafumba macho yake kwa hisia na kutulia, huku akiwa kama anafikiria kitu fulani, na hapo hapo akashusha zile pumzi na kutulia.
huku akiyafumba macho yake na kutabasamu. Alichokifanya kijana huyo ni kuvaa lile koti lake, kisha mkono wake mwingine alikuwa amekamata bahasha yenye pesa ambayo hupewa kila mfungwa pindi anapotoka jela kwa niaba ya kwenda kuanzia maisha huko mtaani, na huo ndio ulikuwa utaratibu wa nchi yao hiyo. Alitazama ile bahasha kwa umakini, kisha akaiweka kwenye mfuko wa lile koti lake la jinzi na kuanza kupiga hatua ndogo ndogo kwenda barabarani kwa ajili ya kuchukua usafiri wa kwenda nyumbani ambako ndiko alikokuwa anaishi kipindi hata bado hajahukumiwa kifungo chake cha miaka 10 gerezani. Taratibu alipofika barabarani, kwa bahati nzuri hakukuwa mbali sana na lile eneo la gereza. Ilikuwa ni umbali kama mita 50 kutoka kwenye lango kuu la gereza mpaka kwenye ile barabara kuu ya magari. Mwanaume alisimama kwa muda kisha akatazama kulia na kushoto. Ndipo ilipoonekana gari ndogo aina ya Noah yenye rangi nyeusi ikisimama mbele yake na kushushwa vioo taratibu. Habari yako mkuu? Jamaa mmoja alionekana kama muuni muuni wa mtaani alimsalimia huyo kijana aliyekuwa ametoka gerezani muda sio mrefu. Jamaa kabla ya kujibu alimtazama yule jamaa aliyemsalimia kwa umakini, kisha akatulia na kutazama upande mwingine, na ndipo alipotazama chini kuonesha kwamba hana mpango naye. Samahani kaka, sina nia mbaya. Nilihitaji kukupatia lift angalau nikusogeze hadi hapo mbele, maana eneo uliosimama huaga waruhusu watu kusimama wala magari. Jamaa aliongea huku akiwa anamtazama yule jamaa aliyekuwa ametoka gerezani. Jamaa aliyetoka gerezani aliishia kumtazama tu huku akitazama lile gari. Tafadhali, maana sheria za nchi siku hizi zimebadilika sana, wasije wakakudondoshea rungu, maana hapa na gerezani sio mbali. Unaelekea wapi? Jamaa aliuliza na sauti yake nzito. Hapo mbele Songe, huku akitabasamu. Jamaa akamtazama kwa umakini yule dereva wa ile Noah, kisha akatazama kushoto, akaona kama askari polisi wakisogea pale walipo wao, huku ameshika silaha zao. Akaona haitoshi na akatazama tena kulia, na akaweza kuona askari wengine wawili na wao wakija usawa ule ule na silaha zao zikiwa mikononi. Okay. Huku akienda kufungua mlango wa gari na kuingia ndani. Ile unaondoka tu kwenye lile eneo, alionekana askari mmoja akiwanyoshea kidole kuwapa kama onyo. Lakini yule kijana aliyekuwa anaendesha lile gari alinyanyua mkono wake wa kulia na kuwaonyesha alama ya dole la kati huku akicheka. Safari ilianza kuelekea walikokuwa wanakwenda wao, japo kila mmoja alionekana kwenda alikokuwa na kujua yeye, maana ndiyo waliokuwa wamekutana kwa mara ya kwanza. Naitwa Mkambo. Hata kabla hajaendelea akadakiwa. Na kufahamu vyema kaka, naitwa Alex. Huku alimpa tano. Mkambo ambaye ndiye yule kijana alionekana kutoka gerezani, alionekana kumtazama Alex aliyekuwa akiendesha gari huku akimshangaa na kujiuliza kichwani mwake amemfahamu vipi, na wakati yeye ndiyo anamuona kwa mara ya kwanza. Ulifungwa jela kwa miaka 4 iliyopita kwa makosa ya wizi, mauaji sambamba na biashara haramu za madawa ya kulevya. Ilikuwa ni simulizi nzuri kila kona ya nchi yetu, Alex aliendelea kuzungumza. Umesema unanifahamu kwamba kwa kupitia hiyo kesi tu ama? Hapana. Nafahamu hadi familia yako, mama yako, mtoto wako sambamba na msichana uliyezaa naye ambaye kwa sasa ni marehemu na kifo chake ndicho kilichokufanya wewe ukafanye mauaji. Zilikuwa habari nzito ambazo Mkambo ikambidi abaki akishangaa, maana kwa haraka haraka mtu asiyemfahamu hawezi akazijua habari zote hizo, ila kwa mtu anayemfahamu nje ndani, basi lazima atajua hayo yote, tena yule mtu ambaye yuko naye karibu sana. Unaishi wapi? Mkambo aliuliza. Naishi Guru Station. Huku mwanaume akiendelea kucheza na usukani wa gari. Guru Station? Okay. Akiwa kama anafikiria kitu hivi kichwani mwake. Gari iliendelea na safari yake kuelekea kwenye mji mmoja uliokuwa ukifahamika kwa jina la Songe, huku ndani yake akiwemo Mkambo sambamba na kijana aliyejitambulisha kwa jina la Alex. Walikwenda kwa mwendo mrefu bila kuzungumza kitu, na kila mmoja alionekana kuwaza la kwake kichwani. Na hapo hapo kwa mbele walianza kuyaona majengo ya mji wa Songe. Nadhani ukiniacha hapa nitakuwa nimesogea karibu kabisa na nyumbani, alisikika Mkambo akizungumza huku akimtazama Alex. Basi haina shida kaka, akiwa anafunga breki za gari yake na kuipaki pembeni. Gari ilisimama kando kando ya barabara moja iliyokuwa imechakaa kidogo, Na kila baada ya hatua kadhaa yalionekana mashimo kuonyesha lami imechoka sana na ya muda mrefu. Ulikuwa ni mji mdogo ambao ulionekana kuchangamka sana, na yote hiyo ilitokana na kuwepo barabara kubwa ya kwenda nchi jirani, sambamba na wafanyakazi wa biashara wengi wa vyakula, maduka ya jumla na sheri za mafuta, sambamba na maduka makubwa ya jumla. Mkambo alionekana kufungua mlango kisha akashuka taratibu, huku akiwa anamshukuru Alex kwa msaada aliyompatia, huku akiwa ameweka mikono yake kwenye mifuko ya koti lake. Hii itakusaidia kunipata pindi utakapofika nyumbani, Alex alizungumza akiwa anampatia karatasi iliyokuwa ina namba za simu. Okay, poa, nashukuru sana ndugu yangu. Huku akiwa anapokea kile kikaratasi na kukiweka mfukoni mwake. Gari ya Alex iliondoka na Mkambo akaanza kukatisha barabara na kwenda kwenye banda moja walilokuwa wanauza chipsi, kisha akaingia huku akiwa anatazama kila sehemu, na watu wengi walikuwa wakimshangaa. Wengi walionekana kumfahamu na wengine walionekana kama wamfahamu na kumuona kama mtu mgeni kwenye lile eneo. Sahani ya chips kiasi gani? Mkambo aliuliza. Unahitaji kavu ama zege? Zege. Akiwa anatazama upande wa pili wa lile banda la chipsi na kuona kuna wazee kama watatu wamekaa wakinywa bia huku wakiendelea kupiga stori. Buku mbili tu brother. Okay, nifanyie sahani moja. Niwekee na mishikaki mitatu sambamba na juisi ya baridi sana. Haina shida kaka, nenda kakae tu pale nikuandalie za kushiba. Faster basi, si unajua? Usijali kaka. Si unakula hapa hapa unafunga? Nakula hapa hapa. Basi poa, wewe subiria tu hapo. Mary, hebu mletee mwamba pale juisi ya baridi apoze koo. Huku akiwa anakoroga mayai kwenye bakuli. Mkambo alitulia kwenye kiti huku akiwa anatazama kila upande na kuona kabisa na kama anayakumbuka vyema mazingira na hata baadhi ya watu aliokuwa amewakuta mahali pale. Wakati anaendelea kusubiria sahani yake ya chipsi, mara yule mwanadada wa kuitwa Mary alionekana kujongea kwenye ile meza aliyokuwa amekaa Mkambo na kumkabidhi. Karibu sana. Asante sana. Huku akipokea ile glasi ya juisi kisha akakata funda moja. Wale wazee waliokuwa wamekaa meza ya pembeni yake walionekana kumtambua Mkambo, na mzee mmoja akasimama huku akiwa anamtazama kwa umakini. Na muda huo tayari yule jamaa mchoma chipsi alikuwa ameshamtengenezea Mkambo sahani yake ili apate kujichana, maana muda mrefu hajala vyakula vya namna hiyo. Mkambo Dismas, ilisikika sauti ya yule mzee aliyekuwa anamsogelea kwa nyuma. Taratibu Mkambo akageuka kutazama sauti inapotokea na kukutana uso kwa uso na yule mzee aliyekuwa anakuja kukaa kwenye meza yake huku akiwa ameshika chupa yake ya bia. Mkambo alibaki akimtazama na bila kumsemesha, lakini wakati huo huo alipotazama wale wazee wengine waliobakia kwenye ile meza yao, aliwaona wananyanyua chupa zao za bia hewani na huku wakiwa na tabasamu kwenye nyuso zao. Karibu tena uraiani na pole kwa matatizo. Asante. Huku akiwa anamtazama usoni. Najua ndo umetoka leo na hata nyumbani hujafika, ila sio mbaya hata nikikuachia mawasiliano yangu ya simu ili utakapofika nyumbani unitafute. Huku akiweka karatasi yenye namba na huku chini yake ikiwa imeambatana na burungu moja la fedha. Mkambo alimtazama yule mzee huku akiwa anajiuliza kuhusu kuchukua zile hela ama aachane nazo. Usijali, nimekupa kama mtoto wangu tu ili uweze kuanza nazo maisha. Sawa, nashukuru. Huku akizichukua zile pesa na ile namba ya simu kisha akaweka kwenye mfuko wa lile koti lake na kutulia. Wakati Mkambo anachukua zile pesa na ile namba, wale wazee wengine walionekana kucheka sana na kupongezana kwa kugongeshana chupa zao na kisha wakakata mafunda ya adabu. Basi nikutakie mlo mwema, akiwa ananyanyuka. Asante. Webuga, hii bili ya Mkambo nitalipa mimi. Yule mzee alizungumza huku akiondoka kurudi kwa wenzake walikokuwa wamekaa. Haina shida mzee. Yule mchoma chipsi alisikika akiitikia huku akiendelea kuwahudumia wateja wengine. Yule mchoma chipsi alisikika akiitikia huku akiendelea kuwahudumia wateja wengine.
Baada ya nusu saa Mkambo alimaliza kula kisha akaondoka zake na kwenda kwenye kijiwe kimoja cha bajaji na kuchukua usafiri huku akiwa ametulia kama sio mwongeaji. Bajaji baada ya kujaza ilianza safari, na ndani ya bajaji watu wote walikuwa wako kimya, wakiyumbayumba huku na huko, kelele za mziki zikiwa juu na kufikia hatua kumkera bwana Mkambo. Oya, unaweza ukapunguza kidogo sauti ya redio yako? Mkambo alizungumza. Sio apunguze, azime kabisa, maana hadi vichwa vinatuuma. Alisikika mama mmoja aliyekuwa amekaa katikati ya Mkambo na mdada mmoja aliyekuwa amekaa siti ya dirishani. Basi jamani, ngojeni nizime. Bora. Yule dada na yeye akaunga mkono. Walitembea kwa mwendo mrefu kidogo, wakamaliza moja mpaka walipofanikiwa kufika kwenye mji mwingine uliokuwa ukifahamika kwa jina la Guru. Mji huo wa Guru ndio mji wenye station ya treni. Ndio maana wengi wao walikuwa wakiuita Guru Station. Watu wengi walikuwa wakiishi kwenye huo mji, hiyo kwa sababu ya biashara zilizokuwa zikifanyika hapo, sambamba na watu wengi waliokuwa wanapatikana kwenye huo mji. Mji wenyewe ulikuwa umepangwa kwenye mitaa ambayo ilikuwa imepewa namba kuanzia mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa 12, na ndio mwisho wa mji huo. Huko kwingine kunakoendelea kulikuwa kuna msitu iliyokuwa inakwenda hadi kukutana na mji mwingine wa pili uliokuwa unafahamika kama mji wa Panga. Mkambo alishuka kwenye bajaji kisha akachomoa noti moja na kumkabidhi dereva wa bajaji. Mkambo alishuka kwenye bajaji kisha akachomoa noti moja na kumkabidhi dereva wa bajaji. Kata wote watatu, Mkambo alizungumza huku akiwa anatazama mtaa mmoja uliokuwa mbele yake. Bro, umesema? Dereva bajaji aliuliza kana kwamba hajasikia vizuri. Nimesema kata watatu, mimi na hawa wenzangu. Okay, nashukuru baba. Usijali mama. Kaka asante. Yule dada na yeye alishukuru huku akiwa anashuka kwenye ile bajaji. Mkambo alisubiria chenji yake na kuondoka zake kuelekea mtaa wa 10 huku akiwa kwenye mshangao, maana mitaa mingi ilionekana imebadilika sana. Alitembea na huku akiwa anaendelea kushangaa nyumba moja baada ya nyingine, na kila alikokuwa anapita alikuwa akisalimiana na baadhi ya watu waliokuwa wakimfahamu. Jada, Mkambo karudi! Alisikika msichana mmoja akizungumza huku akiwa anafungua dirisha. We mtoto, mbona una kelele hivyo? Hebu funga hilo dirisha. Alisikika baba yake akimfokea huyo msichana aliyekuwa anaonekana kumfurahia sana Mkambo baada ya kumuona anapita mbele ya nyumba yao. Maskini Mkambo, alisikika msichana wa kuitwa Jada. Unasikitika nini sasa? Na wakati yeye mwenyewe kazi yake ilikuwa kuua watu tu. Baba jamani, una uhakika ama unazungumza tu? Hebu fungeni dirisha la nyumba yangu. Kama mnataka kumtazama huyo Mkambo wenu, mjenge nyumba yenu na nyie ndo mfungue madirisha yenu. Unadhani kama tutakuwa na nyumba yetu tutafungua tu madirisha? Hata mfungue na milango ni ya kwenu, sio yangu. Ila kwenye hii nyumba yangu sitaki mfungue madirisha. Hembu funga mdogo wangu asije akatumeza. Huku Jada akirudi zake uani. Mkambo aliendelea na safari yake mpaka alipofika kwenye nyumba namba 10 na kusimama hapo huku akiwa anatabasamu. Kisha akaanza kupiga hatua kwenda kwenye mlango. Alipofika hadi mlangoni na kuanza kugonga mlango, lakini wakati anafanya kugonga huo mlango, huku majirani wengine walikuwa wakimtazama huku kama wakimsikitikia kwa jinsi walivyokuwa wanamuona. Mara mlango ulifunguliwa na akatoka mzee mmoja wa makamo huku akiwa anapuliza kiko yake mdomoni na kutoa moshi wake hewani. Habari yako kijana, yule mzee alimsalimia. Mkambo akabaki kushangaa, maana ilikuwa sura ngeni mbele yake. Hakuwahi kumuona huyo mzee, na mbaya zaidi alikuwa anamuona ndani ya nyumba yao ambayo yeye wakati anakwenda jela alimwacha mama yake sambamba na mtoto wake wa kike wakiishi kwenye hiyo nyumba. Nikusaidie nini kijana wangu? Samahani mzee wangu. Bila samani, nilikuwa nahitaji kuonana na wenyeji wa hii nyumba. Mwenyeji ndio mimi hapa. Inawezekana vipi? Inawezekana kama unavyoona mbele yako. Samahani tena kwa mara nyingine mzee wangu. Nasema hivyo kwa sababu navyojua mimi hii nyumba ni ya familia yangu na ndipo anapoishi mama yangu sambamba na binti yangu. Yule mzee alicheka huku akiwa anatoka moshi kinywani mwake na kiko yake ikiwa mkononi kwa muda.
Mkambo alibaki kumshangaa yule mzee aliyekuwa anacheka kwa dharau, huku akiendelea kuikoki kiko yake na aliyokuwa ameirudisha tena kinywani mwake ili apate kuvuta. Haraka Mkambo akikamata ile koki na kuitupa chini kwa hasira, huku akimkamata yule mzee shingoni na kuingia naye ndani. We kijana, unanijua mimi ni nani? Sina muda wa kujua we ni nani. Muda nilionao hapa ni kujua familia yangu iko wapi, na wewe umefikaje hapa? Huku akimtupia kwenye kiti. Mzee wa watu alijikuta akitulia kwenye kiti huku akihema na kujishika shingo yake. Unadhani hata hamu ya kiko ilikuwepo tena? Hapo alikuwa akihema juu juu, utasema kambare anataka kufa ama amewekwa kwenye maji yenye mafuta ya taa. Mama yangu na binti yangu yuko wapi? Huku akikamata chupa ya waini na kuigonga kwenye meza, kisha ikavunjika na kubaki vipande mkononi. Yule mzee alipoona Mkambo anazidi kumfata na kile kipande cha chupa, ikambidi mzee aanze kupiga kelele na kuita walinzi wake waliokuwa wamekaa uani wakicheza karata. Wale walinzi waliingia na walipokuja kumwona ni Mkambo, wakajikuta wanatulia na kubaki wameinamisha vichwa chini. Nye, mtoeni nje huyu mbwa. Mzee alifoka, lakini hakuna mlinzi hata mmoja aliyekubali kufanya kile alichokisema. Mkambo akaona kama yule mzee anamtania, alikwenda moja kwa moja hadi alikokuwa amekaa, kisha akakikita kile kipande cha chupa kwenye mkono wa mzee na kumtoboa vibaya, huku damu zikiruka na kumfanya yule mzee apige kelele. Mtaa mzima ulikuwa uko kimya ukisikiliza varangati na hiyo nyumba, maana walijua kinachotokea ni baada ya kuonekana kwa Mkambo kurudi kutoka jela. Nakwambia kijana wangu, haya, naomba uniambie familia yangu iko wapi na kwa nini wewe unaishi hapa? Mimi nimeuziwa tu hii nyumba, na kuhusu swala la familia yako mimi sijui. Nani aliyekuuzia? Mr. Dorcas. Mkambo alitulia kwanza baada ya kusikia lile jina la huyo mtu, na ndipo alipotoka kwenye ile nyumba haraka haraka na kwenda nyuma ya ile ile nyumba na kukutana na pikipiki ya yule mzee. Alitazama ile pikipiki na mwishowe akaidandia na kuondoka zake anakokufahamu yeye. Na yote hiyo ni baada ya kusikia jina la mtu aliyemuuzia nyumba yule mzee. Aliamini kichwani mwake huyu aliyemuuzia nyumba ndiye atakayejua familia yake ilipo. Usiku uliingia na ilionekana ile pikipiki aliondoka nayo Makambo imepaki nje ya nyumba moja ya kulala wageni. Ndani ya hiyo nyumba alionekana Mkambo kutoka bafuni kuoga, huku akiwa kwenye mawazo mengi kichwani mwake, na kubwa zaidi kuhusiana na mama yake na sambamba na mtoto wake wa kike. Alikaa kitandani huku mkononi akiwa amekamata picha ya binti yake na kuitazama kwa umakini sana. Naamini nimerudi uraiani kwa ajili yako mwanangu kipenzi, Mkambo alizungumza huku akiwa anaichezea ile picha mtoto wake. Alitoa zile pesa alizopewa toka gerezani akaziweka mezani. Kisha akatoa pesa alizopewa na yule mzee pale kwenye kibanda cha chipsi na zenyewe akaziweka mezani. Alitulia huku akitazama zile namba za simu za yule mzee na yule kijana aliyeitwa Alex. Kisha akazichukua na kuzitazama kwa umakini, lakini ghafla akaonekana kuzichanachana na kuzichukua zile pesa na kuzitia mfukoni. Dorcas, nakuja mjini kwa ajili yako, huku akivaa koti lake na kuondoka zake ndani ya ile nyumba ya kulala wageni. Basi hivyo ndivyo tunavyoianza sehemu ya kwanza simulizi yetu ya Mkakati wa Siri. Hakikisha unakuwa nami mpaka mwisho kabisa ili kuendelea na kuyajua mengi zaidi yaliyotokea kwenye simulizi hii. Mtunzi wa simulizi yetu ni Hans Maslin akiwa sambamba na Amani H Kigoye. Mwandishi akiwa ni Amani H Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Elnaidi Fantastic. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kikubwa subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ili kupata mwendelezo, au download Android application iitwayo S Mix Up kupata mwendelezo sasa hivi. Pia unaweza tucheki WhatsApp namba 0677 062012. Tunaendelea na sehemu ya kwanza. Majira ya saa 7 kamili mchana lilionekana basi toka kwenye jiji la Guru likisimama ndani ya stendi kuu ya jiji la Ndoani. Na kijana Mkambo akaonekana kushuka kwenye hilo basi huku akiwa ni mtu mwenye hasira usoni mwake. Safari yake nzima ya kuja katika jiji la Ndoani ni kwa ajili ya kukutana na mtu aliyeitwa Dorcas.
Nia yake kubwa ni kutaka kujua mama yake na binti yake wako wapi, kama nyumba yao ilikuwa imeuzwa. Alikwenda moja kwa moja hadi kwenye kituo cha taksi. Mwanaume akaingia kwenye taksi na kuomba apelekwe hadi mahali ambapo yeye binafsi alikuwa na uhakika wa kukutana na Dorcas, sehemu ambayo mara nyingi Dorcas amekuwa akipendelea kuhudhuria kila siku iendayo kwa Mungu, na hata yeye Mkambo aliamini akifika hapo hatoweza kumkosa. Alifika eneo husika na alikwenda kukaa mahali akiwa anakunywa bia taratibu, akiwa na uhakika muda wowote anaweza akawasili bwana Dorcas. Muda ulienda na mwishowe usiku ukaingia bila Dorcas kutokea, na kumfanya Mkambo aanze kujiuliza kichwani mwake ya kwamba jamaa atakuwa ameshabadilisha kiwanja chake, ama siku hiyo jamaa aliota kama kuna kizaazaa kinakwenda kumwangukia. Huyu mshenzi inabidi amshukuru aliyemwambia leo asifike hapa. Mkambo alizungumza akiwa anatazama saa yake mkononi. Ilikuwa imeshafika saa 6 kamili usiku na watu walianza kupungua kwenye kile kiwanja cha starehe, na ndipo Mkambo binafsi na yeye akaamua kulipa bili yake na kuanza mchakato wa kuondoka. Kwa vile ilikuwa usiku sana, ilimbidi atembee umbali mrefu kidogo ili apate kituo cha taksi na aweze kwenda anakokutaka yeye. Alitembea huku akihesabu mitaa kadhaa, na kwa bahati mbaya aliweza kuona mbele yake kuna gari moja la kifahari ikiwa imepaki. Lakini alipotazama kwa umakini akaona kama kuna wavulana wanne wakiwa wamembeba mwanamke aliyekuwa anapiga kelele huku akirusharusha mikono na miguu yake. Mkambo akaona kama anahitajika kwenda kutoa msaada kwa huyo mwanamke, na ndipo alipoanza kukimbia kuwahi eneo la tukio, na hakutaka hata kuchelewa. Alipofika mahali pale, alianza kuwasurubu wale jamaa kisawasawa mpaka walipofanikiwa kukimbia na kumwacha yule dada akitetemeka huku amekaa chini. Pole sana, Mkambo alimsemesha yule dada. Asante kaka. Unawafahamu? Hapana, siwafahamu. Nilikuwa narejea nyumbani. Kwa bahati mbaya gari yangu imezima ghafla, ndio akanivamia na kutaka kunibaka. Yule dada alizungumza akiwa ananyanyuka. Oho, pole sana, huku akimsaidia kunyanyuka. Asante sana. Hebu ngoja tuone ina shida gani. Mkambo alizungumza huku akienda kufunua boneti ya gari ili apate kuona shida ya ile gari. Alitazama ile gari kwa umakini, lakini hakufanikiwa kuona tatizo lolote na kumfanya abaki anashangaa. Mbona iko sawa? Una uzoefu na magari? Yule mwanamke aliuliza. Ndiyo. Labda ngoja niwashe tuone. Huku akiwa anaingia ndani ya gari yake. Mwanamke alipoitekenya kweli ikaitika na gari ikawaka na kumfanya mwanadada abaki akicheka na kufurahia lile swala. Mkambo alibaki kumtazama huku akifunika boneti ya gari, kisha akatoa kitambaa chake na kuanza kufuta mikono yake iliyokuwa imeshika baadhi ya oili ya gari. Iko sawa kaka yangu, nashukuru sana. Usijali dada. Huku akiwa anaanza kuondoka zake. Unaelekea wapi? Hapo tu, sio mbali. Nilijua unakwenda mbali, nikupe lifti. Hapana, ni hapa hapa karibu. Haya sawa, usiku mwema. Yule mwanamke alimuaga Mkambo na kuondoka zake. Mkambo alianza kutembea kwenda kwenye kituo cha taksi ili apate usafiri wa kwenda alikokuwa na kujua yeye. Kiukweli pale mjini hakuwa na pakwenda, maana alikuwa hana ndugu wala nyumba. Cha msingi yeye alikuwa amekuja kukutana na Dorcas ili amueleze familia yake ameipeleka wapi mpaka kufikia hatua ya kuuza nyumba yao. Alifika kwenye kituo cha taksi, lakini cha ajabu hakukuta gari hata moja. Kituo kilikuwa cheupe kikimzomea na kujikuta akibaki ameshangaa huku macho ameyatoa. Alisimama kwa muda wa dakika 15 bila kuona gari wala kiumbe yoyote aliyeitwa mwanadamu kukatisha kwenye lile eneo, mpaka akawa anajihisi amepotea jiji ama. Akiwa anajiuliza maswali hayo kichwani, aliona anamulikwa na mwanga mkali wa gari, na alipoitazama kwa umakini akaja kugundua ile gari ya yule mwanamke aliyemsaidia dakika chache nyuma. Alisimama vizuri huku akiitazama ile gari iliyokuja kusimama mbele yake, na kioo kikashushwa na akaonekana yule mwanamke akimchungulia Mkambo.
Mbona umesimama hapa muda mrefu sana? Nasubiri taksi. Muda huu hakuna taksi inayoruhusiwa kutembea. Kwa nini? Ndio sheria mpya. Du. Kama hutojali, ingia nikupe lifti. Mkambo alionekana kwanza kufikiria lile swala, kisha akakubali kuingia ndani ya gari, huku akiwa anashangaa kusikia kuna sheria mpya kwamba kuna muda ukifika hakuna taksi yoyote kutembea jijini. Umetokea wapi? Hapa hapa mjini. Ndio usijue ya kwamba kuna sheria mpya kuhusiana na taksi? Au ulisafiri kidogo? Ya, ndio maana. Mkambo alikuwa anajifikiria kichwani ni wapi anakokwenda ili apate kumwelekeza yule mwanamke amshushe. Lakini kila alipokuwa akipiga hesabu zake anashindwa kujua ni wapi anakokwenda. Mfukoni alikuwa na hela, lakini kiukweli kwa jinsi lilivyokuwa hilo jiji la gharama za kusema akae guest hataweza kudumu ndani ya siku mbili. Na hiko ndiko kilichokuwa kikimuumiza sana kichwa kijana Mkambo. Unakwenda wapi? Mwanamke alimuuliza. Du, huku akijishika kichwa chake. Vipi, swali gumu sana? Hapana. Ila mwanamke alikuwa akimuuliza Mkambo huku akitabasamu. Ukweli ni kwamba sina pa kwenda na sina pa kukaa. What? Unasema? Sina pa kwenda wala sina pa kukaa. Na hapa nimekuja kwa ajili ya kufuatilia kazi. Lakini kazi yenyewe niliyokuwa naifuatilia nimekuta wameshachukua watu wengine. Oh, pole sana. Asante. Sasa unafanyaje? Hata sielewi dadangu. Okay, usijali. Ngoja tukifika nyumbani nitazungumza na mume wangu. Kama inawezekana tutakupatia hata shughuli ya kufanya ili upate nauli ya kurudi nyumbani. Nitashukuru sana. Usijali kakaangu. Huku mwanamke akiwa anaendelea kuendesha gari yake. Naitwa Tunu. Naitwa Mkambo. Mkambo? Wow, jina zuri. Hata la kwako pia. Huku kila mmoja akiwa anatabasamu. Walitembea kwa muda wa lisali moja, ndipo walipowasili mbele ya jiji ya nyumba moja kubwa la kifahari na kumfanya hata Mkambo mwenyewe abaki akishangaa. Walishuka na walianza kuongozana kwenda kwenye mlango wa kuingilia kwenye ile nyumba, huku Mkambo akiwa anaendelea kushangaa shangaa yale mazingira. Karibu ndani, Tunu alimkaribisha. Hiyo ni baada ya kufungua mlango kwa kadi maalum aliyokuwa nayo mkononi. Asante. Walifika hadi varandani. Kisha Tunu akamwacha Mkambo akiwa amekaa kwenye sofa la bei mbaya toka nchini Italy, huku yeye akienda kukwea ngazi kwenda juu gorofani kwenye chumba anacholala yeye na mume wake. Kweli kuna watu wanaishi maisha yao na kuna watu tunaishi maisha ili mradi tu tunaishi. Mkambo alijisemesha huku akiwa anashangaa zile samani za ile nyumba zilizokuwa ndani. Wakati Mkambo akiwa amekaa pale varandani akishangaa vitu vya thamani vya ile nyumba, huko upande wa pili alionekana Tunu akiongozana na mwanaume mmoja ambaye kidogo umri ulikuwa umekwenda. Mkambo ilimbidi atulie huku akiwa anawashangaa wenyeji wake. Na wakati huo Tunu alikuwa ameshabadilisha na nguo zenyewe. Alikuwa ameshavaa nguo za kulalia zilizokuwa zimemtoa na kumwonyesha umbo lake vizuri, huku mpasuo mkubwa ukiwa umefanya paja lake liwe wazi. Anaitwa Mkambo, ni rafiki yangu mimi, ameniokoa leo dhidi ya watu wabaya. Tunu alimtambulisha Mkambo kwa mume wake. Oh, karibu sana. Yule mwanaume alimkaribisha Mkambo. Asante sana. Mkambo, huyu anaitwa Mr. Khalidi. Ni mume wangu na ni mfanyabiashara mkubwa hapa nchini. Nashukuru kumfahamu. Mimi pia nashukuru kwa kufahamu na asante sana kwa kazi nzuri uliyoifanya kuliokoa tunda langu dhidi ya wahalifu. Khalidi alizungumza akiwa anapeana mkono na Mkambo. Usijali mheshimiwa, ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha mwingine anakuwa salama. Bye, sawa, karibu sana. Mrs. Hapa atakupa utaratibu mzima. Huku Mr. Khalidi akienda zake gorofani akimwacha Tunu akizungumza na Mkambo. Amekubali uwepo hapa na utakuwa unatusaidia kazi za ndani.
Sambamba na kutunza bustani huko nje, maana mume wangu anapenda sana maua. Nimeona wakati naingia hapa. Basi twende nikuonyeshe chumba chako. Akiwa mwanamke anatembea kwa madaha, huku Mkambo akiwa anamfuata kwa nyuma. Mkambo alikuwa akitazama mtikisiko wa nyuma kwa Tunu, huku alijikaza kiume, maana mashallah mtoto alikuwa amejaliwa mzigo kiasi chake. Japo haukuwa mkubwa kivile, ila ukilinganisha na umbo lake alilokuwa nalo, mzigo ulikuwa umebalance kisawasawa. Walikwenda hadi kwenye mlango wa chumba kimoja kilichokuwa kinapatikana chini na kumfungulia bwana Mkambo. Hiki ndicho kitakuwa chumba chako kwa muda wote utakaokuwa hapa. Okay, nashukuru sana. Sawa basi, ngoja mimi nikuache ujipumzishe, mambo mengine tutazungumza kesho. Hakuna shida dada. Huku mwanaume akiingia kwenye kile chumba alichoelezwa ya kwamba ni chake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, ulisikika mlango wa chumba anacholala Mkambo kikigongwa na kumfanya kurupuke toka usingizini na kukaa kitako kitandani. Wakati anawaza nini cha kufanya, ukagongwa tena kwa nguvu na kumfanya sasa anyanyuke taratibu na kwenda mlangoni ili apate kujua ni nani aliyekuwa anagonga. Alipofungua huo mlango akakutana na Khalid akiwa amesimama akimtazama na akiwa amevaa suti yake na mkononi akiwa ameshika briefcase. Habari ya kuamka, Khalid alimsalimia. Nzuri tu mkuu. Sasa sisi tunatoka na unabaki peke yako hapa. Kwa hiyo kila kitu nadhani jana usiku mke wangu amekueleza. Ya, ndiyo amenieleza. Huku akiwa anafuta macho yake kuondoa wenge. Darling, tayari? Alisikika Tunu akizungumza huku akiwa anashuka toka kwenye ngazi na kwenda usawa aliyokuwa amesimama mumewe na bwana Mkambo. Okay darling, nakuja. Khalid alijibu. Mkambo, umeamkaje? Tunu alimsalimia Mkambo huku akiwa anakwenda mlangoni. Salama tu dada yangu. Sasa tukutakie siku njema. Haina shida, Mkambo alijibu huku akiwa anatoka chumbani kwake na kwenda kusimama mlangoni kuwatazama wenyeji wake wakiondoka kwenda kazini. Du, ina maana mtu na mkewe wote wanafanya kazi za maana? Mkambo alibaki akijiuliza huku akiwatazama mtu na mkewe wakiingia ndani ya gari zao. Kila mtu aliingia ndani ya gari yake na kuanza kuongozana kwenda nje, lakini walipofika getini zikaanza kusikika honi kuashiria kwamba Mkambo aje kufunga geti ili watoke. Haraka Mkambo alianza kukimbia kwenda getini. Bila kuchelewa alifungua geti na mabosi zake wakatoka nje, na gari ya nyuma ilikuwa ni ya Tunu. Alionekana kushusha kioo na kumkonyeza Mkambo huku akitabasamu kwa tabasamu pana. Ana maana gani huyu? Mkambo alibaki akijiuliza huku akifunga geti taratibu. Alipofunga geti alirejea hadi chumbani kwake na kuanza kujiuliza kama amekuja mjini kwa kazi ya kumtafuta mtu aliyesadikiwa kuiuza nyumba yao na ndiye inasemekana kujua familia yake ilipo. Kwa nini amekubali kuwekwa ndani kwenye hiyo nyumba ya Tunu na mume wake? Ngoja leo nifanye kuichunguza hii nyumba na kujua ratiba za hawa watu, Mkambo alijisemea huku akikunja shuka kitandani na kukitandika vizuri kitanda. Alitoka nje na kuanza kazi alizoelezwa atakuwa anazifanya pale nyumbani, huku akiwa mwenye mawazo ya kuichunguza ile nyumba kila kona. Alimaliza kazi zote za nje na ndipo alipohamia ndani na kuanza kufanya usafi kila kona ya ile nyumba. Ilikuwa sio kazi rahisi hata kidogo, lakini ilimbidi ajikaze tu ili apate pesa na aweze kumtafuta bwana mkubwa Dorcas. Kazi zilikuwa nyingi mno, lakini Mkambo akajitahidi hadi ilipofika majira saa 7 mchana akafanikiwa kumaliza kila kitu na kwenda kukaa nyuma ya nyumba akipunga upepo kwenye bustani moja kubwa na nzuri. Alikaa huko kwa muda wa lisali zima na ndipo alipofanikiwa kusikia honi ya gari ikipiga getini. Alinyanyuka upesi upesi kisha akatoka hadi getini, na alipofungua tu alikutana na gari ya Tunu ikiwa inamtazama mbele yake. Taratibu gari iliingizwa na Mkambo akafunga geti huku akiwa anaitazama ile gari, na usoni alionekana kama kujiuliza kitu baada ya kuona uso wa Tunu wakati anaingia na gari. Vipi lakini mambo yameenda sawa? Tunu aliuliza huku akiwa anashuka kwenye gari na baadhi ya viungo vya mboga alivyonunua supermarket. Kila kitu kimekwenda sawa. Usijali, utazoea Pole kwa upweke. Usijali, Mkambo alijibu akiwa anampokea vile vitu Tunu. Usijali, nitakwenda nayo ndani. Naomba tu nisaidie kuipaki gari mara pake. Huku akielekea ndani. Mkambo aliingia ndani ile gari huku akiwa kama anatabasamu. Kisha akaingiza gia na gari ikakubali. Kisha akaisogeza vizuri hadi eneo maalum. Wakati anafanya hivyo, Tunu ilimbidi asimame na kutazama gari yake kwa jinsi ilivyokuwa inapakiwa kwenye eneo lake na kujikuta kama amegundua kitu toka kwa Mkambo. Huku nako Mkambo alipomaliza kuipaki ile gari na kutoka ndani yake, akajikuta akimtazama Tunu na kujikuta kama kuna kitu amekifanya hakiko sawa. Umekanyaga maua ya watu, Tunu alizungumza akiwa anamtazama Mkambo. Samani sana. Usijali, twende ndani. Huku Tunu akitangulia kwenda ndani. Waliingia ndani na Tunu alikuwa akimwelekeza Mkambo wapi vitu pa kuviweka. Na wakati huo Mkambo mwenyewe alikuwa akifuatilia kila hatua. Samani dada yangu. Unasemaje? Akiacha kufanya alichokuwa anakifanya na kumsikiliza Mkambo. Nina ombi moja tu, na mkiweza kunikubalia basi mtakuwa mmenisaidia sana. Usijali, unaweza ukaniambia, alafu nitaona jinsi gani tutakusaidia. Nilikuwa nahitaji angalau wiki kupata siku moja ya kwenda kutembea nje huko ili nipate kujua mji vizuri. Oh, hilo tu ndo la kuomba jamani. Lazima niombe kwa sababu niko chini yenu. Kwa sasa siwezi kuondoka bila kupata ruksa kutoka kwenu. Sawa basi, usijali. Nitakuwa nakutoa siku moja moja na sio siku moja kwa wiki. Hata ukitaka kila siku kutoka ni ruksa tu. Ila uwe muda ambao umemaliza kazi zako. Kama mida hii sawa, kwa sababu mara nyingi mimi nakuwa nipo nyumbani. Nashukuru sana. Ila ingekuwa vizuri kama ningekuwa natoka mwenyewe ili nipate kujua vizuri, maana ukiwa na mtu hauwezi kuikariri mitaa vizuri. Una jambo gani lingine nyuma ya pazia ambalo hautaki sisi tujue? Tunu aliuliza kwa utani huku akiwa anatabasamu. Hakuna hata, Mkambo alijibu huku akiwa anajiuliza kitu kichwani. Sawa, haina shida, Mkambo alikubali huku akiondoka zake kwenda chumbani kwake. Yalikatika masaa kama mawili Mkambo akiwa amejilaza chumbani kwake huku picha ya binti yake ikiwa mkononi. Alijikuta akishtuliwa na kelele kama za maji, kuna mtu anaogelea. Ilibidi sasa ajinyanyue kitandani na kwenda kuchungulia dirishani ili kusudi apate kujua ni nani aliyekuwa anaogelea kwenye swimming pool. Alipotazama kwa umakini alimwona Tunu akiakata maji kutoka upande mmoja wa lile bwawa kwenda upande wa pili, huku akionekana kuwa hodari kwenye swala zima la kuogelea. Ilimbidi Mkambo atulie dirishani kumtazama huku akiwa anayasoma yale mazingira ya swimming pool na kutazama mazingira yote kama kuna kitu anahitaji kukifanya kwenye ile nyumba ambacho alikuwa anakijua yeye mwenyewe. Wakati anamshangaa Tunu, mara mwanamke akatoka kwenye swimming pool huku akiwa amevaa nguo za kumfanya mtu amuone maumbile yake vizuri. Alikuwa amevaa kichupi na kifuani alikuwa amevaa kinguo cha mpira kilichokuwa kimembana vyema na kufanya chuchu zake ziweze kuonekana vyema. Tena ukizingatia alikuwa ameloana mwili mzima, basi ilikuwa hatari sana. Mtoto wa kiume alijikuta akiatoa macho yake kumtazama Tunu mpaka udenda ukawa unamdondoka na kujikuta akiganda kabisa. Na hapo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Twende tuendelee sehemu ya pili.